Mtazamaji wa Global TV, na hichi ndicho alichokisema katibu mtendaji wa bodi ya filamu nchini Tanzania Kasiga, baada ya kutoka kwenye kikao kizito na Aunty Ezekiel baada ya wito wao na kukaa naye na kuzungumza naye. Lakini kati ya vitu ambavyo amezungumza ni pamoja na kutoa onyo kwa baadhi ya wasanii kama vile Hemedy PhD, Nicole pamoja na Kajala. Yako na pole kwa kazi.
Asante na shukrani kwa kunipa pole kwa kazi, kwa sababu ndio majukumu yetu ya kila siku ambayo tunayafanya kwa ajili ya ustawi wa tasnia yetu ya filamu, lakini na michezo ya kuigiza.
Tumeona andiko lenu kwenye mitandao tukaona tufike hapa la kumuita Aunty Ezekiel. Nini kikubwa ambacho kiliwasababisha bodi ya filamu kuweza kumuita msanii huyu?
Sisi tumemuita Aunty Ezekiel hapa kwa sababu moja tu kuu, ni inatokana na chapisho lake la mtandaoni ya picha ambazo hazikuwa na maudhui mazuri. Na sisi tumemuita kama bodi ya filamu ni walezi wa hii tasnia ya filamu na michezo ya kuigiza. Na Aunty Ezekiel ni mwanatasnia wetu. Kwa hiyo sisi ndio kama wazazi wake. Kwa hiyo anapokwenda nje ya misingi na maadili na utamaduni wa Kitanzania, lazima tumuite kwa sababu tunajua ana nafasi kubwa ya kuathiri jamii pana ambayo inatazama kazi zake. Kama unavyojua viongozi, wasanii ni viongozi. Kwa hiyo yale mambo anayoyaposti wakati mwingine yanatakiwa kuendana na hadhi na ile nafasi kubwa ambayo jamii imewapa kwa ajili yao, kwamba wao wana nafasi kubwa ya kuielimisha jamii, lakini kuibadilisha kutoka katika nafasi ambayo ni hasi kuipeleka katika nafasi chanya. Kwa hiyo tukiona mwanatasnia wetu na sisi ni walezi wake, mwanatasnia wetu amekwenda kinyume na hayo, lazima tumuite, tukae naye, tuongee naye kwa swala la kuelekeza kimaadili. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumekuwa tukilifanya na tunawaomba sana wanatasnia wenzetu au wanatasnia wenzangu pia, kwa sababu mimi nimeshakuwa mwigizaji kwa miaka mingi, mwongozaji wa filamu, lakini pia mwandishi wa filamu na kadhalika. Kwa hivyo ninapoona wenzangu wanakosea na mimi nimekasimiwa kufanya haya majukumu kutoka kwa viongozi wetu wakuu, kuanzia viongozi wa wizara na viongozi wakuu na mkuu wa nchi, hawasingependa kuona haya mambo yote yanatokea katika namna ambayo itaonekana inaharibu ile picha nzuri au taswira nzuri ya Tanzania yetu kwa watu wanaotuzunguka. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunaendelea kulifanya kwa wanatasnia wetu, kukumbushana kwamba swala la maadili ni muhimu, lakini kikubwa zaidi wakumbuke kwamba sisi tunakaa kama walezi, lakini kuna vyombo vingine vitakuja kufanya kuchukua hatua kubwa zaidi ambazo sisi ambao tunafanya kuwakumbusha. Kwa tunawakumbusha kujiepusha na haya mambo ili pia isifike wakati tukaanza kufikia hatua kali zaidi za kutoa kwa ajili ya wanatasnia wetu.
Na kikao kilikuwaje? Mapokeo yake Aunty Ezekiel baada ya kumwambia kosa ambalo walifanya kwenye picha mjongeo kwenye mtandao wa Instagram na mitandao mingine?
Kwanza amejutia, amejua kwamba yeye ni mwanatasnia mwenye ushawishi mkubwa kwa jamii, lakini pia ni mama wa familia, ni dada wa familia, ni shangazi wa familia, ni mama mdogo na kadhalika kwenye familia, katika jamii anayotoka. Kwa hivyo kwa jambo ambalo amelifanya amejutia na amesema kwamba amekaa, ametafakari, ameona hili ni jambo ambalo linapaswa kukaa mbele za watu, kuchutama na kuomba radhi, kuomba radhi kwa viongozi, kuomba radhi kwa Watanzania, lakini kuomba radhi kwa sisi wazazi wake au walezi wake ambao ni bodi ya filamu Tanzania. Kwa hiyo ameomba radhi, na kwa sababu tumekaa na mwanasheria wetu na tumekaa na pamoja na kamati yetu ya maadili, tumeona kwa sababu ni kosa lake la kwanza, tumempa onyo kali. Tumempa onyo kali kwanza aombe samahani kwa Watanzania, lakini pili asirudie haya makosa ambayo yamejirudia. Na hili si kwake yetu, tunawaambia na wanatasnia wengine, naweza wengine tukawataja kwa majina, kuna Nicole ajiangalie pia kwa mambo ambayo anayaposti mtandaoni, lakini pia Hemedy PhD pia lazima aangalie pia namna ambavyo nyinyi waandishi ndio mnamuhoji, kuna mambo mengine anayozungumza yanaleta picha ambayo ni mbaya kwa wanatasnia, ni mbaya kwa wanajamii, ambayo hayo mambo yanaweza kuathiri generation yetu inayokuja. Kizazi chetu kinachokuja kinaweza kuona haya mambo ni ya kawaida, lakini si mambo ya kawaida, ni mambo ambayo sisi kama Watanzania tunatakiwa tuyapiganie, nyinyi waandishi wa habari, lakini pamoja na wanajamii kwa ujumla, kwa sababu haya mambo tukiyafanya hivi yatafanya yaonekane mambo ya kawaida na yataondoa ile taswira nzuri na ile muonekano mzuri wa nchi yetu kwa watu wengine, hata sisi kwetu wenyewe. Kwa hivyo nawaambia wanatasnia wenzangu kwamba licha ya kuomba radhi leo kwa Aunty Ezekiel, pia tumetoa onyo kali. Onyo kali kwamba haya mambo yasijirudie tena na kuhakikisha kwamba wanatasnia, kwa sababu sisi ndio vioo vya jamii yetu, sisi ndio jamii yetu inatufuata, sisi ndio viongozi wa kijamii. Ni muhimu tunapofanya tunapotoa kitu chochote kwa wanajamii wetu, basi kiwe kitu ambacho hakiondoki nje ya misingi, nje ya maadili, nje ya utamaduni wetu wa Kitanzania, kwa sababu sisi kama bodi ya filamu tuko hapa kulinda taswira bora ya nchi yetu, lakini tuko hapa kulinda na kuendeleza na kustawisha filamu pamoja na michezo ya kuigiza. Na tunapostawisha filamu na michezo ya kuigiza, tunastawisha pia wana tasnia wetu kuhakikisha kwamba Kazi wanayofanya inakuwa ni biashara kubwa na inaleta kipato kwao, lakini inazungusha kipato kwa nchi yetu na uchumi wa nchi unakuwa kupitia tasnia yetu ya filamu na michezo ya kuigiza.
Labda kiongozi, nataka nijue kama lile vazi aliyovaa Aunty Ezekiel lingevaliwa kwenye movie, kwenye swimming pool au beach, lingeleta athari yoyote kwenye filamu za Tanzania?
Sasa tunarudi pale pale, filamu yoyote lazima ije bodi ya filamu na ipitiwe. Kwa hiyo mswada utapitiwa, lakini filamu pia itapitiwa, na tunatoa ushauri, kwa sababu filamu inatolewa ushauri kwamba hii filamu inatakiwa ende mlaji awe nani, na ndio maana kwenye filamu hapa tunatoa madaraja. Kuna daraja la filamu hii kwamba daraja hili anaweza kuona mtu mzima wa miaka 18, hii anaweza kuona mtoto wa miaka 13, hii na kadhalika. Kwa hiyo unaona sisi kama bodi ya filamu tunatoa madaraja, lakini inaeleza kupewa daraja maana yake wewe kama mlaji unaenda kuangalia, unasema hii filamu itaangaliwa na mtoto na mtu mzima wa miaka 18, hii itaangaliwa na mtu wa miaka 13, hii itaangaliwa chini ya uangalizi wa mzazi. Kwa hiyo tunatoa madaraja. Lakini picha inayokwenda mtandaoni, unaona mtandao hautoi madaraja. Kwa hiyo wewe kama mzazi, wewe kama mwanatasnia ambaye unatumia mtandao wa kijamii pia uangalie namna ambavyo picha ama maudhui unayochapisha pia yasiharibu ile image yako wewe binafsi, ile taswira yako binafsi, taswira ya nchi, lakini isiathiri kwa namna hasi wale ambao wanakwenda kuitazama hiyo picha yako, na ambao mara nyingi sisi wananchi watoto wetu pia tunawaachia simu. Kwa hiyo kama hatuwezi kuwalinda huko, maana yake tunakuwa tunawapa nafasi ambayo ni mbaya ya kijamii, na wenyewe makuzi yao yanakuwa sio mazuri. Na tukumbuke wakati mwingine sisi ndio wazazi tunaposti hivyo vitu, lakini watoto wetu pia wanatizama. Tunawapa wakati gani mgumu huku wanapokuwa na wenzake. Ukiona mama leo ameposti kitu cha namna hiyo, ukiona baba ameposti kitu cha namna hiyo, baba akazungumza kitu cha namna fulani ambacho ni hasi kinachoweza kukereketa na kuifanya jamii ijisikie vibaya, yeye anapataje wakati mgumu huko na wenzake? Kwa hiyo tunaangalia haya kwa kulinda jamii yetu pana, na ndio maana niwaambie mwezi wa tatu mwaka huu tulifanya hapa kikao cha mazingatio ya maadili katika kazi za kisanaa, na yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuwakumbusha wenzetu kwamba ni muhimu tunapotengeneza kazi zetu, swala la maadili ni muhimu, lakini pia mionekano yetu, mienendo yetu huko lazima iwe safi, kwa sababu kazi tunayofanya ni kazi yenye wakfu. Nazungumza hili tena, ni wakfu mkubwa wa kijamii. Ndio maana jamii inatuangalia sisi kama vioo, kama vielelezo vya ubora wa jamii ilivyo. Tunapotizama kazi ya sanaa ambayo itakuwa na wasanii ambao hawafanyi vizuri, hawaonekani vizuri, hawana mienendo mizuri, maana yake inaeleza pia jamii hiyo iko kwa namna gani, imeharibika kwa namna gani. Kwa hiyo ni muhimu tuanze kuwatunza wasanii wetu vizuri, kuwaelekeza wasanii wetu vizuri, ili kile kitu wanachofanya, yale mambo wanayofanya, picha wanazoposti na kadhalika, ziwe katika namna iliyo bora, ili kuweza kusaidia pia kazi zao zinavyoonekana kwa jamii zilete ile dhana kubwa ya mabadiliko ya kitabia kwa jamii, kwenda kutoka kwenye ule uhasi namna mbaya kwenda kwenye namna chanya. Isiwe sisi tukawa ndio chanzo sasa cha kutengeneza kazi ambazo zitafanya jamii itoke katika namna chanya kwenda katika namna hasi.
Okay, kwenye hilo hilo pia kuna baadhi ya mastaa tumeshawahi kuwaona wakiwa wanavaa hizo nguo, wako pembezoni za fukwe, wengine wapo kwenye swimming pool na wanapiga picha na wanaposti kwenye mtandao. Sio kwa baya, ila namzungumzia Kajala, naye anapata nafasi ya kupiga picha na vazi lile ambalo Aunty Ezekiel alivaa na aliposti kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa bodi ya filamu ilikuwa kimya kwenye hili.
Ndio maana tunasema tunazidi kutoa hapa, nimesema na majina nimetoa, lakini bado pia tunaposema sisi ni vioo vya jamii, ile picha unapoitoa mtandaoni unampelekea nani? Kwa tuangalie maisha yetu binafsi tuyalinde zaidi kwa kuhakikisha kwamba vile vitu tunavyopiga huko vya binafsi basi viwe vya kibinafsi, tunavyoviweka kwa wanajamii, na sisi ni watu maarufu, tunaifanya jamii ione yale mambo yote ni mambo ya kawaida ya kuweza kuyatumia katika njia za kawaida. Kwa hiyo tunawaasa pia, na umemsema Kajala pia, na nafikiri naye tunampa wito wa kubadilika, kwamba yeye ni mwanatasnia mwenye nafasi kubwa ya kijamii, na wanatasnia wangu mimi najua wanatumika zaidi katika maeneo mengi, katika kampeni mbalimbali za kijamii, za kuelimisha jamii, kuiasa jamii. Kwa hivyo kama wanapata hiyo nafasi kubwa, wanatakiwa wailinde wenyewe, wasiwe sio sehemu ya kuanza sasa kuichafua hiyo nafasi kubwa wanayopewa ya kijamii ya kubadilisha jamii katika namna chanya na kuifanya katika namna hasi. Kwa sababu wajue unapopewa majukumu haya, unapopewa umaarufu huu, unakuja na wajibu, na wajibu huo ni kukaa katika namna ambavyo iliyo bora, namna iliyopaswa kuwa bora, ili kuendelea kuishajiisha jamii ibadilike katika namna ambayo iko katika namna chanya, namna yenye tija na ubora kwa jamii.
Tukushukuru. Okay.
Wema Sepetu aliwahi kuitwa hapa, lakini pia Ameitwa Aunty Ezekiel na umewamention watu ambao pia wamekuwa wanafanya ndivyo sivyo. Hii tafsiri yake ni nini kwako, kwamba wanadharau ama ni nini?
Hilo sasa kwa sababu tulishalifanya na lilishakwisha, sitaweza kulizungumza kwa upana. Tunapozungumza hivi leo, anti ameambia mimi nitakuwa balozi. Na mliona siku ile Wema ameendelea kuwa balozi mzuri.
Wema naye alisema atakuwa balozi. Yes.
Kwa hiyo tunapopata hao mabalozi wengi wazuri, naamini wanakwenda kujaribu kuibadilisha ile jamii na kwenda katika namna bora. Mtapoona mtu amejirudia mara ya pili, maana hiyo mara ya pili tumesema hili ni onyo. Mara ya pili tutachukua hatua kali zaidi ambazo ziko hapa, na tumesema tuna mwanasheria tulikuwa naye kwenye kikao hapa. Kutakuwa na hatua kali zaidi ambazo zitachukuliwa, ambazo sasa tukichukua hatua kali zaidi zinakwenda zaidi mbele, ambao sisi, mimi kama mwanatasnia, mimi ni mwenzao pia, mjue mimi ni mwenzao, sitapenda kuona tunafungia wanatasnia wetu, lakini itapofika hapo hatakuwa na jinsi ya kuwafungia. Lakini ukitizama mpaka sasa hivi amefanya kosa mtu wa kwanza, ameomba samahani, tunaamini hatarudia hilo kosa. Na wa pili amesema samahani, tunaamini hatarudia hilo kosa. Na huyo mtu atakuwa ni balozi wetu mzuri sasa kwa kuhakikisha wenzetu, wanatasnia wenzetu wao ndio wanakuwa vinara wa kuonesha maadili bora katika jamii yetu. Na niseme sasa hizi mmekuwa mmeona wanatasnia wangu wengi wamechukua fomu, si ndivyo?
Ndio. Wengi sana wamechukua fomu.
Wengi wamechukua fomu.
Imekuwa
Tumeshangaza kiongozi hujachukua fomu.
Alafu kumekuwa na watu wanazungumza vibaya kuhusiana na wasanii kuchukua fomu. Wengi wao wanaona kama wanafanya uongozi ni namna ya kuchezea fulani hivi ama ni mchezo.
Sasa ndo narudi pale pale. Kwa nini leo tunaitana hapa kwa maadili, tunasema yanaanza na wanatasnia? Wanatasnia wetu wa maigizo, wa filamu, wenyewe tu ni viongozi, kwa sababu unakaa sebuleni, unakaa na mtu aliandika filamu kwa zaidi ya miezi 6, alienda kwenda kuitengeneza kwa zaidi ya miezi 2, na hiyo filamu ikatoka, na wewe unakaa sebuleni unaitizama na inakwambia jambo fulani ubadilike. Mnaelewa? Lakini kwamba moja kwa moja samani, moja kwa moja mwanatasnia anakuonyesha kwamba yeye ni kiongozi, na ndio maana tuko hapa kuhakikisha kwamba hilo tunalibeba zaidi. Kwa hiyo wanatasnia kwenda kugombea ni jambo la msingi zaidi, kwa sababu wanaendelea kuizidi kuisogeza karibu jamii yao na kazi wanazofanya, lakini hawataweza kufanya kazi hizo kwa namna bora ikiwa pia machapisho yao ya kimtandao yanakuwa machapisho yasiyokuwa na staha.
Sawa sawa.
So mheshimiwa, matukio kama haya ya wasanii kuitwa katika bodi ya filamu yamekuwa ni machache ukilinganisha na wasanii wenyewe.
Si tuseme asante sana.
Unadhani labda ni kwa kiasi gani mnadhani mnaweza mkawa mmefanikiwa kwa hili?
Na niseme wazi, sisi hatupendezwi na hii kuita wasanii kwa hii. Tunaita wasanii kila siku hapa kwa kujadili mambo yenye tija, mambo bora. Na nimewaambia, na nawaambia mara nyingi wanatasnia wenzangu, tukiitana hapa tuitane kuambiana tunafanyaje tunaongeza soko, tunafanyaje tunaongeza kipato kwa wanatasnia. Kwa hiyo tunaitana hapa, sio tunaita wanatasnia kwa sababu ya najua mambo mara nyingi mambo ya namna hii ndio yanakwenda zaidi, si ndivyo? Lakini tuna mambo mazuri hapa tunaita. Tumesema tuna mafunzo tumefanya. Sasa hivi tuna maonesho ya Sabasaba, tunaendelea Sabasaba, na tuna mabanda ya Sabasaba ya wanatasnia ambao tumewapa nafasi.
Na jana bodi jana mmewaka sana.
Na ilikuwa ni siku yetu jana. Kwa hiyo mnaweza kuona hatuiti tu kwa sababu ya mambo ambayo ni hasi. Tunaita pia kwenye mambo ya tija kuhakikisha kwamba tasnia yetu inakwenda mbele.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.